Na mtazamaji, mengi kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Huzuni imetanda katika shule ya msingi ya Narok Adventist kufuatia kisa cha mwanafunzi wa miaka 14 wa gredi ya 9 kuuawa katika hali isiyoeleweka akiwa shuleni usiku wa kuamkia jana. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Narok ya Kati, John Mumanyi, alithibitisha mauaji hayo na kusema mvulana huyo alipatikana kitandani mwake nyakati za usiku akivuja damu kutokana na kukatwa shingoni. Wanafunzi wengine walimjulisha msimamizi wao ambaye alimkimbiza mwanafunzi huyo katika hospitali ya rufaa ya Narok ambako alifariki kutokana na majeraha akipokea matibabu. Mlinzi wa shule hiyo Julius Swakwesi alikamatwa kuhusiana na tukio hilo na anatarajiwa kusaidia polisi kwenye uchunguzi.
Na huyo mtoto mimi jana nilikuwa na yeye personally na nikaongea na yeye, ni mtoto ananipenda. So nikaongea naye na tukaachana. So wakati nimepata hiyo ripoti, nimekimbia nikasikia mtoto ashaaga, nikaenda mochari.
Sasa chanzo hatujui kama ni ugomvi ya kanisa inaleta hii shida ama ni ugomvi ya shule. Kenya tunataka watusaidie, watuambie caretaker uko wapi na matron yako wapi na watchman alikuwa wapi huyu mtoto akiuliwa. Tunataka tu watuambie ukweli na watuambie huyu mtoto alikosea nani, mama yake amekosea nani. Wanapeleka mtoto kwa choo, wanachinja kama kuku, wanatoa kwa choo, wanasungusa nyuma ya kanisa.
Kusema ukweli, security haina hii shule kabisa. Watoto wanafaa kukua boarding, kwa sababu ukiangalia, ukitoka hapo kwa gate uangalie compound mzima jinsi mazingira iko, haifai watoto wetu wadogo wanakaa hii shule. Hakuna lights, hakuna security ya kutosha.
We want to confirm that indeed we have one suspect in our custody and the suspect will be arraigned in court. The matter is still under investigation and we believe that the law will take its course.
Kwingineko, mtazamaji, wawakilishi wadi